Kupitia maonyesho haya, wakati tunaanza, kuna hawa akina mama ambao ni wajasiriamali wadogo. Mifano ipo, bidhaa nyingi ambazo zilikuwa zinauzika katika masupermarket zilikuwa ni za hali ya tulikuwa tunazoea kupata bidhaa za kutoka nje. Ukienda kwenye masupermarket nyingi unakuta bidhaa nyingi za kutoka nje. Lakini leo supermarket nyingi ukienda, bidhaa karibu nyingi, nusu kama sio zote, zinatoka kwa wajasiriamali ambao ni wa hapa hapa nchini. Hii ni kwa sababu gani? Wameonyesha, wakashare uzoefu na wakajifunza. Leo ukienda kwenye supermarket nyingi, bidhaa nyingi hata nje, achilia mbali na supermarket za hapa Tanzania, za hapa Mwanza au za hapa nchini. Sasa hivi hawa wajasiriamali wamekuwa na uwezo, wameweza kusafirisha bidhaa zao kwenda kuuza nje kutokana na ubora ambao zinazo sasa hivi. Kwa hiyo maonyesho haya yamezalisha, yameleta tija kubwa sana na yamejenga, yamekuza. Huyo huyo ambaye alikuwa ni mdogo, alikuwa ni mjasiriamali mdogo, kuna vikundi vya kina mama ambao wameweza kukua kupitia maonyesho haya. Ujue haya maonyesho yanakutanisha watu kutoka nchi za Afrika Mashariki na nje. Hawa kina mama wanapokutana wanabadilishana uzoefu, wanaongeza ubora wa bidhaa. Kwa hiyo bidhaa zimeongezeka ubora na zimepata masoko. Wao kwa kupata masoko, tunaamini kwamba wale wajasiriamali wamekuwa watu ambao ni wachangiaji wakubwa sana wa uchumi katika nchi yetu fulani hivi. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza katika kipindi cha siku 10 hizi ambazo tutakuwa hapo, ni kwamba watapata fursa za kutoka kuja kutalii, lakini pia kujipatia vitu mbalimbali katika familia zao. Lakini pia tunawaomba wananchi kwamba maonyesho haya ni bure kabisa, hayahitaji mtu kuingiliwa, hayamgharimu mtu chochote. Ni wewe uamke na nguvu zako na miguu yako, chochote, ufike pale, ufike upate mafunzo hayo. Watu wametoka sehemu mbalimbali ambayo ungeweza kuyagharimikia, lakini wamekuja, wewe utatembea bure kwenye, utakuja utapata elimu hiyo katika maonyesho haya.